Karibu kwenye Life Wisdom Series na nikupongeze kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia, kujifunza, lakini hasa kunipa feedback na kushare na watu wengine. Unajua, moja ya mkwamo mkubwa sana unaweza ukatokea kwenye maisha yako ni pale ambapo unakuwa umefanya kosa alafu umeshindwa kutoka. Kuna watu ambao baada ya kufanya makosa fulani labda yanayohusiana na kazi yao, tangu wakati huo ndio ilikuwa chanzo chao cha kurudi nyuma, ilikuwa chanzo chao cha kudidimia na hawajawahi kuinuka tena kwenye hiyo kazi. Kuna watu ambao baada ya kufanya makosa kwenye mahusiano waliokuwa nayo, aidha mahusiano ya ndoa au ilikuwa ni kabla ya ndoa, kuna vitu walivifanya ambavyo wao wanachukulia kama ni makosa walikosea, na kwa sababu hiyo hawajawahi kufurahia tena mahusiano na hawajawahi kurudi tena kuwa watu ambao wanaweza kujiamini katika mahusiano walionayo. Kuna wengine walishia kufanya makosa kwenye eneo la kifedha kwa mfano, na tangu wakati huo hawajawahi tena kurudi katika hali yao ya kuweza kumiliki fedha au kuwa na mafanikio katika masuala mazima ya kifedha. Sasa uwezo wako wewe wa kukabiliana na makosa uliyoyafanya kwenye maisha ni muhimu sana ili kujihakikishia kwamba unapiga hatua ambayo inafuata. Watu wengi sana wamekwama baada ya kukosea kwenye jambo fulani, na ukichunguza unagundua sio kwa sababu kosa walilofanya ilikuwa ni kubwa sana. Kuna watu ambao walishia kufanya makosa makubwa kuliko wao na wakaweza kuendelea mbele, ila unagundua ni kwa sababu njia walioitumia kukabiliana na kosa lao haikuwa ni njia sahihi. Sasa kuna namna tatu ambazo ukiziishi hivyo baada ya kuwa umefanya kosa, uwe na uhakika makosa uliyoyafanya au kosa uliyofanya linaweza likawa ndio linakuchimbia kaburi na ukashindwa kutoka kabisa, aidha kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye fedha, kwenye biashara, hata kwenye kipaji chako pia, namna unavyokitumia. Ya kwanza ni kwamba kuna watu ambao wanateseka na makosa waliowahi kuyafanya kwa sababu ya kitu kinaitwa personal ego. Personal ego inawakataza kukubali kwamba walikosea. Yaani sio kwamba hawajui kwamba walifanya uamuzi ambao ulikuwa na makosa. Sio kwamba hawajui hatua walizochukua ambazo walikosea. Sio kwamba hawajui kwamba neno walilokuwa wamelisema kipindi hicho walikosea, ila kiburi kilichoko ndani yao hakiwaruhusu kukubali lile kosa au kurekebisha lile kosa, hata pale ambapo wanagundua wenyewe au wanakuwa wameambiwa. Na hii unaikuta sana, kwa mfano kwenye mahusiano, unakuta mtu anajua kabisa amekosea, kuna jambo ulifanya umekosea, kuna neno ulisema umekosea, lakini kuna ile personal ego, kiburi kile cha ndani kinakufanya usiwe tayari kukubali lile kosa. Yaani uko tayari kuendelea kuruhusu hali iwe mbaya zaidi, kuendelea kuruhusu furaha isiwepo, lakini hutaki kukubali kwamba hapa mimi nilifanya nini, nilikosea. Unajua, moja ya kitu ambacho mentor wangu alinifundishaga mapema sana, aliniambia kwamba it takes two people to fight. Yaani lazima wapatikane watu wawili, watimie wawili ndio wapigane. Kwa maneno mengine ni kwamba, yani kama wewe kwa mfano let's say umekuja kwangu ukaanza kunitukana, Joel una akili, wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, sio na nini. Alafu mimi nisipokujibu hauwezi kuendelea kwa muda mrefu sana. Lakini nikianza kukujibu labda ukaniambia mimi sikuogopi, na mimi nikaanza kusema na mimi sikuogopi, hapo lazima tutapigana. Kwa hiyo watu wengi sana kwa sababu ya hii ya personal ego hawawezi kutatua matatizo ambayo wakati mwingine ni matatizo madogo sana, ni ya kusema tu bana nilikosea, au kwa kweli nisamee hapo nilikosea, au bana ni kweli nakubaliana na wewe, I was wrong, mimi sikuwa sahihi katika hili. Umeona? Lakini wengine wanasumbuliwa na kitu kile kinaitwa intellectual arrogance. Intellectual arrogance ni majivuno yanayotokana na kujiona unajua kila kitu zaidi ya mtu mwingine. Mara nyingi intellectual arrogance inatokana na either mtu kwa sababu anajiona amesoma kuliko watu wengine, au ana exposure kuliko watu wengine, ametembea nchi mbalimbali, au amefanya kazi kwenye mashirika makubwa na vitu kama hivyo. Watu wa namna hii Wakifanya kosa huwa inawachukua muda mrefu sana kurudi kawaida. Yaani sio tu akifanyiwa yeye, hapana. Hata yeye mwenyewe akifanya kosa, vile ambavyo anakuwa yuko tayari kuwakubalia wengine kwamba nimekosea, na yeye mwenyewe inamchukuaga muda hivyo kukubali kwamba nimekosea. Yaani mara nyingi inawachukua muda mrefu sana kurudi kawaida, na huwa wanapoteza mahusiano na watu wengi sana. Sasa ili usiingie kwenye huu mtego, jifunze kugundua kosa lako na kujirekebisha kwa haraka. Personal ego na intellectual arrogance, yale majigambo ya kwamba kwa sababu ya elimu yako, ya uzoefu wako, ya kazi, ya nini, ya cheo, hawezi kukufikisha mahali. Ukishagundua kwamba umekosea, wewe umekosea tu. Nyerere aliwahi kusema kitu kimoja nilipenda sana siku moja kwenye hotuba yake. Alisema ukweli ni ukweli bila kujali umezungumzwa na nani. Yaani hawezi akazungumza hata kama ni kichaa kapita hapo, lakini akaongea ukweli, huwezi ukasema wewe ni kichaa tu. Hapana. Yaani ukweli yoyote atakayeongea, akiongea mtoto mdogo ni ukweli. Yaani ukweli utabaki kuwa ni ukweli regardless nani ameongea. Sasa na wewe pia jifunze kwamba kosa ni kosa tu. Hata kama wewe ndio umelifanya, una PhD, umesoma, ni daktari, ni mwanasheria, au ni unafanya kazi ofisini, una cheo, ni mkurugenzi, au ndio baba wa familia, au ndio mama, au ndio kaka. Ukifanya kosa ni kosa tu. Kosa halibadiliki kwa sababu eti limefanywa na mtu mwingine. Hapana. Kwa jifunze kukubali kwamba hapa kwa kweli nimekosa, najisamee wewe mwenyewe, na usikubali tu kupoteza mahusiano na watu wengine kirahisi kwa sababu ya intellectual arrogance au na personal ego. Kuna wengine marafiki zetu unakuta uko naye lakini hakubali kwamba nimekosea, hawakubali kwamba I was wrong. Hii inaweza ikakupotezea mwelekeo mkubwa sana. Na watu wa namna hii wakifanya kosa huwa wa move on, huwa wanachelewa sana kutoka kwenye makosa yao, huwa wanakaa muda mrefu. Kwa unashangaa wengine wamefanya makosa kama ya kwao, lakini wameshaendelea na maisha, ila wao wanaendelea kudumaa pale kwa muda mrefu. Mbili, mkwamo mwingine unatokea pale ambapo umefanya kosa ila miaka yote unalaumu mtu au watu wengine kwamba wao ndio waliokusababishia. Yaani hao tunaitaga kwa kitaalamu tunasema ni watu wenye external locus of control. Yaani wenyewe wanaamini kwamba chochote walichokosea kuna mtu aliwasababishia. Inawezekana kweli kwamba kuna watu walichangia wewe kufanya kosa fulani labda ofisini au kufanya kosa fulani kwenye mahusiano, kwenye biashara, lakini kumbuka kwamba uamuzi wa hatua zinazofuata baada ya lile kosa kufanyika uko mikononi mwako. Sasa baada ya kuendelea kulaumu watu wengine, unakuta watu unakutana nao analaumu tu mzazi wake, unajua baba, unajua mama hivyo, au analaumu tu ndugu zake, unajua ndugu zangu mimi tangu afe baba hawajanisapoti sio na nini hivyo. Mwingine kila siku analaumu marafiki, unajua marafiki zangu mimi nawasaidiaga wenyewe hawanisaidii. Mwingine kila siku anamlaumu mwenzi wake, unajua bwana mke wangu, unajua mume wangu, kwa sababu ya kitu ambacho kilitokea huko nyuma. Ukimuuliza lini kilitokea, ule mwaka wa kwanza wa ndoa. Sasa hivi wana miaka 17 kwenye ndoa. Lini kilitokea? Kipindi kile niko darasa la pili. Sasa hivi ana miaka 42. Kaa chini, fikiria namna ya kupiga hatua mbele. Hakuna mtu aliyewahi kupiga hatua kwa kulaumu watu wengine. Wengine unakuta alaumu watu, analaumu matukio. Yaani mimi tangu mitihani yetu ifutwe, basi ndo wakati huo ndo nikaanza kutokufanikiwa. My friend, haukuwa peke yako ambao mitihani ilifutwa, walikuwa wengi. Unajua tangu wakati huo labda nipate ajali, sawa, tunakupa pole. Lakini ulipona, kuna watu walikufa kwenye ile ajali. Wewe ulipata tu ajali, kuna wengine walipata ulemavu. Lakini unakuta mtu kila siku anazungumzia kitu hicho hicho. Kumbuka, kila unapojilaumu, na naomba usikize vizuri, kila unapolaumu mtu au hali fulani au tukio fulani, unajinyang'anya nguvu yako ya kusonga mbele. Ni kuutangazia ulimwengu kwamba mimi siwezi na sina uwezo na hili tatizo. Own your mistake and move forward. Namba tatu, kuna wengine ambao kutokana na makosa waliyofanya wanajiona hawafai tena, na hii imewasababishia wamekuwa na mkwamo mkubwa sana. Sasa hii inaweza kusababishwa na maneno ya watu wanayoambiwa. Kuna mtu alikosea, sio kana mabinti labda alipata ujauzito kabla ya kufunga ndoa au shule, akiwa shuleni akafukuzwa. Sasa unakuta yale maneno mzazi, maneno anayomuongelesha ndugu, maneno anayomwambia, yani unakuta yanamfanya ajione hana thamani. Na wakati mwingine pengine wanalaumiwa au wanafananishwa na watu fulani kwa sababu ya makosa waliyofanya. Kwa sababu wewe bwana, wewe ni bure kabisa, uko kama mtu fulani, wewe haufai kabisa. Uko yale maneno huwa yanatengeneza hali ya kutokujiamini kwa sababu yanaua kitu kinaitwa self esteem.
Wengi wakifanya makosa wanapoteza thamani yao na huwa wanaona wao ndio wa ajabu zaidi duniani kuliko mtu yoyote yule. Yaani mtu anafikiri kwamba sasa hivi kuna mtu kweli amesha kufanya kosa kama hili. Yaani mtu kama anatamani ajipige, na ndio wengi unakuta wanaishaga kujinyonga hivyo, kwa sababu anajiona kama vile amepoteza thamani. Naomba ukumbuke jambo hili. Kosa moja halitoshi kukufanya wewe uwe haufai. Bado unayo nafasi ya kufanya na kuwa wa tofauti. Wewe ni wa thamani sana. Yaani hata kama unaponisikiliza sasa hivi kuna kosa ambalo ulishawahi kulifanya hivi karibuni au zamani, ambalo aidha unalijua wewe mwenyewe peke yako au unajua watu wengine pia wanajua, lakini linakutesa, linakufanya ujione hauna thamani, linakufanya kama vile linakufanya ujione kama umekataliwa. My friend, naomba nikwambie hichi kitu. Kuna watu walishakufanya makosa ya ajabu kupindukia huku duniani, lakini walipogundua kosa lao, kama walihitaji kutubu walitubu, kama walihitaji kuomba msamaha waliomba msamaha, lakini na baadaye waliamua kujikubali, wakaamua kusonga mbele. Leo wanafanya mambo makubwa sana. Leo unakuta ni watu ambao wanaheshimika katika jamii. Kuna watu wamewahi kufanya makosa makubwa kuliko hayo ulionayo wewe sasa hivi, lakini kwa sababu hawakupita kwenye mitego ya mambo matatu ambayo nimeyazungumza. Na wewe natamani sana usikubali makosa uliyoyafanya na changamoto ulizopitia zikurudishe nyuma, ujione kwamba una thamani. Wewe ni mtu wa thamani sana, bila kujali nini ambao ulishakukipitia. Usiruhusu kosa moja liondoe kabisa thamani yako ya milele ambayo Mungu alikuwa amekupatia. Kuna kitabu changu kimoja kinaitwa Maumivu ya Moyo, jinsi ya kugeuza maumivu yako yakupe faida. Wanasema don't waste your pain. Unaweza ukakitafuta hichi kitabu, kitakusaidia sana pia namna unavyoweza kubadilisha changamoto zako zilizokuletea maumivu na ukazifanya kuwa ni mtaji wa kuendelea zaidi katika maisha yako. Na kuna kingine pia kinaitwa Ishi Ndoto Yako. Nimeelezea mifano ya watu wengi pia ambao wengine walifanya makosa, wengine walipata matatizo, waliwezaje kuyageuza yale matatizo pia na wao wakaweza kuishi maisha waliokuwa wanayapenda. Vitabu hivi vinapatikana kwenye maduka ya vitabu, yakiwa maduka ambayo pia mimi namiliki ya vitabu. Unaweza ukapiga nambari 0762 31 21 71, 0762 31 21 71, na utakipata hiki kitabu kinaitwa Maumivu ya Moyo. Kitakusaidia sana. Usisahau kushare hicho ulichokifunza na mtu mwingine ili kimsaidie zaidi. Na tukutane tena wakati mwingine kwenye Life Wisdom Series. See you at the top.